Tuende moja kwa moja Joseph kwa ajili ya kujua sheria 8 za afya zetu.
Nashukuru sana, na kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo kwa kila msikilizaji anayenisikiliza atakwenda kujua sheria 8 ambazo zinasaidia kuendeleza uhai wetu wa afya au kutunza afya. Na hizi zinafanya kazi kuendana na mfumo wetu mzima wa mwili wa mwanadamu. Nitaanza na sheria ya kwanza kabisa ambayo ni ya lishe au chakula. Ili mwanadamu aweze kuendeleza afya yake au uhai wake, sheria ya kwanza lazima tupate kula.
Ndiyo.
Na katika kula inategemeana tunakula nini. Kwa wale ambao tunasoma sayansi tunajua kabisa kwamba miili yetu hatuishi kwa bahati nasibu. Tunakula vyakula ambavyo vinajenga miili, tunakula vyakula ambavyo vinatupatia madini joto mwilini, tunakula vyakula ambavyo vinatupatia protini, tunakula vyakula ambavyo vinatupatia wanga mwilini, na ili kufanya kwamba mwili wetu unakaa sawa. Baada ya kuzungumzia hilo, ninaweza kuendelea pia na sheria ya pili ambayo ni maji.
Ndiyo, maji.
Maji.
Watu wajue jinsi gani wanaweza kunywa maji na kwa namna gani ili afya zao zikae sawa sawa.
Ndiyo.
Kumbuka hii elimu ya darasa huru kabisa, darasa ujanja, na kupatia kwenye Ng'aring'ari toka kwa tabibu Joseph, ambaye yeye anaweza kukuelekeza vyakula sahihi au kutumia mimea na nini kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali ambayo unayo. Lakini hapa anatupa sheria 8 za kufuata ili uwe na afya imara na bora.
Yeah.
Ya pili.
Ndiyo, ya pili. Kama nilivyosema, maji. Kwa nini maji yapo? Yapo kama sehemu ya sheria muhimu kabisa kwa ajili ya kuendeleza afya ya mwili wa mwanadamu. Kwa mfano, asilimia 70 hadi 95 ya miili yetu inategemea maji. Na kuna wakati ambapo mtu anaweza kawa anaumwa na hajui chanzo ni nini. Lakini mara nyingi kama ungelirudi tu kutafakari vizuri zaidi kwamba mimi kwa nini ninaumwa kichwa mfano. Kuna wengi ambao hawanywi maji ya kutosha. Na anaweza kanywa glasi moja tu akaishia hapo.
Ni hayapiti kabisa maji.
Na wengi wanaweza kusema kwamba kwa kweli mimi sina hamu, yani sijisikii kunywa maji.
Nataka kunywa soda tu.
Ehe, umeona, lakini kwa kweli sehemu kubwa ya mwili wetu wa mwanadamu unategemea maji. Na maji hayo yana sehemu kubwa mwilini. Kwa mfano, mtu anaweza kawa anasikia ganzi, unaona, na ukimuuliza tu kwamba unasikia ganzi, unajua chanzo ni nini, anaweza kukwambia sijui chanzo. Lakini ukimuuliza unakunywa maji, anakuambia hapana, sinywi maji. Kwa hiyo kwa kukosa maji mwili unaweza ukadhoofika. Lakini kuna wale ambao wanaweza kuumwa kichwa kwa sababu ya kukosa kunywa maji. Lakini pia kwa wale ambao wanakunywa maji ya kutosha watatambua kabisa kwamba miili yao inakuwa iko vizuri, hata ngozi yao inaweza ikawa iko vizuri, na hata koo yao inaweza ikawa vizuri. Tuseme tu kwamba kama nilivyosema, asilimia 70 hadi 95 mwili wetu unategemea maji. Lakini pia ninaweza kuzungumzia sheria namba ya 3 ambayo ni mazoezi. Mtu ili mwili wake uweze kuwa vizuri kabisa na afya yake iweze kuwa vizuri kabisa anahitaji kufanya mazoezi. Lakini unaweza ukakuta awe ni kijana awe ni mtu mzima, sehemu zetu za kazi tunafanya, lakini hatukumbuki kufanya nini? Mazoezi ya viungo. Mazoezi ya viungo yanafanya mwili wetu kukaa imara na vizuri.
Ugonjwa huo, watu wanaburuzika na magari, wakitoka hapo wanaenda kulala.
Ndiyo, na wakati mwingine mtu anaweza kawa miguu inajaa tu kwa sababu amekaa muda mrefu na hawezi kutembea tembea au kufanya kile na kile. Kwa hiyo sehemu ya mazoezi ni sheria ambayo inafanya miili yetu kuwa safi na afya njema. Na nitaelezea sheria namba 4 ambayo inahusu mwanga wa jua. Mwanga wa jua tunapata vitamini D kupitia mwanga wa jua. Na kwa sababu hiyo tunaweza tukaona kwamba kila chenye uhai lazima kiweze kupata mwanga wa jua. Hata kama ni katika ukuaji wa mimea, tunaona kwamba mahali ambapo umepanda mmea bila kupata mwanga wa jua, mmea hauwezi kukua vizuri. Kwa hiyo hali kadhalika mwanadamu anahitaji kupata vitamini D ambayo inatoka kwenye mwanga wa jua. Hiyo ni sheria mojawapo ambayo inafanya miili yetu au afya zetu ziweze kuwa safi na ziweze kuwa imara. Na nitakwenda kwenye sheria namba 5 sasa. Sheria namba 5 inahusu pumziko. Pumziko ni muhimu. Watu wanafanya kazi bila kupumzika na pengine hawajitambui kama ni sehemu ya sheria ya afya zao.
Watu wanakuwa masaa 12, saa nyingine wako bize kabisa na hawatambui kabisa kwamba hiyo ni sheria mojawapo ya kuwafanya afya zao ziwe safi.
Wako bize.
Kwa mfano wale wenye stress, wale wenye mawazo, wenye misongo, unaona wako bize na shughuli zao. Hiyo ni sheria kati ya zile 8 ambazo zinafanya afya mwanadamu kuwa safi. Kwa hiyo pumziko, kukaa katika hali ya mahali ambapo ni safi, pana utulivu, ambapo unaweza kutafakari, hilo ni eneo la sheria ambayo kati ya zile 8 zinafanya afya yako iweze kuwa safi na imara. Lakini kupumzika, na ndiyo maana wengi tunapata kuna imani nyingi na zinatufanya wengine Jumapili kupata fursa na nafasi nzuri kutoka katika mahangaiko ya pale na hapa, katika shughuli za siku ambazo mtu amekuwemo ndani yake, basi kupata angalau kukaa sehemu tulivu na kutafakari.
Kupumzika. Ndio.
Hiyo inamfanya pia afya yake kuwa safi na salama na afya njema. Lakini pia nizungumzie sheria ya kiasi, na hapa ni sehemu kabisa muhimu. Kiasi. Kiasi hii inaweza ikawa ni elimu pia ambayo inaweza ikawa kubwa kidogo zaidi, na inahusisha kupambanua kati ya kitu kinachofaa na kisichofaa. Sasa kwenye kiasi hapa inaweza ikachukua wigo mpana au sehemu kubwa. Kwa kila sehemu kuna kiasi. Hata kula kuna kiasi. Tunaweza tukasema hata katika kazi kuna kiasi.
Tusile kupitiliza.
Kwa hiyo katika kiasi, kwa mfano unakula chakula unajaza tumbo, tumbo linakosa hata balance. Yani kwamba kana kwamba chakula kingekuwepo ningerudia kula tena. Kwa hiyo unakula hata hamu ya kula tena inatoweka, tumbo limejaa, umevimbewa, mara yani tatizo linakuwa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kukosa kiasi.
Tunakula kama tunahama kesho.
Kwa hiyo kiasi ni sheria mojawapo inayofanya afya ya mwanadamu kuwa safi na mwili wako kutokulemewa, inakuwa uko vizuri kabisa. Kwa hiyo hiyo ni sheria namba 6, kama nilivyokwisha kusema kwamba zipo sheria 8 ambazo kimsingi kwa kweli zinafanya afya zetu kuwa safi na salama. Lakini kuna sheria ya 7 ambayo ni imani katika Mungu. Imani katika Mungu, hiyo inatusaidia kwanza sisi wenyewe kuwa na matumaini. Na mara nyingi kwa kutokuwa na matumaini, hiyo ni sheria. Watu wengi wanakosa, wanakuwa ni wagonjwa kabisa. Saa nyingine mfumo wa kinga unategemea uimara wa wewe mwenyewe, namna ambavyo umejichukulia, namna ambavyo umejikubali. Kwa hiyo kule kuamini kwamba yupo Mungu mwenye uwezo anayeweza kunisaidia katika changamoto nilizo nazo, katika swala lolote lile ambalo ni gumu, kama vile ambavyo tunaona wengi wanaumwa stress, wengine pressure ziko juu. Kwa hiyo hiyo ni sheria mojawapo namba 7 ambayo inaonyesha kwamba afya zetu zinaweza zikawa safi kwa kuizingatia imani katika nani?
Ndio.
Katika Mungu, kwamba Mungu yupo ambaye anaweza kuleta suluhisho la matatizo niliyo nayo, au shida niliyo nayo, au changamoto niliyo nayo. Yupo Mungu. Hata kama una jambo kubwa liko kama mlima, hiyo ni sheria ambayo inafanya pia kwamba afya yako iweze kuwa safi, kwa sababu fadhaa ile ya kujiona kama vile yani huna matumaini, hilo nalo linaleta katika ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako.
Ndio. Shida, stress na mambo msongo.
Sheria ya mwisho ambayo tunaweza tukazungumzia namba 8 ni sheria ya mimea.
Mimea.
Mimea. Na hii mimea tumekuwa tukizungumzia kwamba hatuishi kwa bahati mbaya. Kati ya afya zetu ambazo tunazo, kama ambazo nimezungumzia hizi sheria 8, ni kwamba miili yetu inategemea mimea. Na mimea hii inaweza ikawa ni mimea ya vyakula, inaweza ikawa ni mimea ya mitishamba. Kwenye hili nitazungumza kidogo kwamba kwa nini tunazungumzia mimea kwamba ni sehemu inayoweza kufanya afya zetu kuwa safi. Kwenye maeneo yote ya vyakula tunakuta mimea inahusika. Tunahitaji kupata chakula cha wanga, tunaipata kwenye mimea. Tunahitaji kupata mboga mboga ambazo zinajenga mwili, tunaipata kwenye mimea. Lakini katika makundi mbalimbali. Kwa hiyo sheria namba 8 ambayo ninaizungumzia ni mimea, ndimo hata tunapopata madawa ambayo ni ya kutusaidia afya zetu. Kwa mfano, tunaumwa magonjwa mbalimbali kulingana na mifumo ya miili. Mfano, mfumo wa kichwa ambao unahusisha ubongo, ambao unahusisha ile milango mitano ya fahamu. Lakini katika eneo hilo kwenye sheria namba 8 ya mimea tunapata madawa ambayo ni ya kutusaidia.
Na kwenye madawa hayo ambayo yanatokana katika mimea, kama nilivyokwisha kusema mwanzoni kwa wale walionisikiliza, kuna madini mbalimbali, kuna vitamini mbalimbali ambazo kimsingi sisi wanadamu tunategemea madini na vitamini ili tuweze kuishi. Na madini hayo na vitamini hizo ambazo ni hitaji kwa mwili kwa 100% tunazipata ndani ya mimea.
NG'ARING'ARI.